A few kilometers from Nairobi City, in Githunguri constituency, lies Kamwanya village. It is a rural area and home to families who depend on small-scale farming and informal jobs. Among them are widows and orphans, families who have been altered by the death of their loved ones and shaped by the struggle that follows. But death did not just take a family member. It forced them onto a journey marked by uncertainty and hardship. This is the story of those left behind. In rural communities like Kamwanya, the death of a loved one often marks more than an emotional turning point. It opens up a series of legal, economic, and even cultural struggles that many do not survive unscathed.
Wakati alikuwa, nilikuwa naheshimika sana sana huko kwao. Nilikuwa naonekana kama ni mtu anajulikana huko, na alikuwa amenifanya niheshimike huko.
Siku ya bwanangu akiwa hai, walikuwa wanapendana sana na ya watoto, walikuwa wanakaa pamoja, hata kama ni chakula tulikuwa tunaweka kwa sahani moja na kulia, mara kulia pamoja.
Hey, kifa mtu mimi nasema nitamaliza 13 years ama 15 years niowe. Now it's 14 years now. Maybe ikifika 15 nitafikiria mambo ya kuoa.
With no will left behind, land ownership becomes a difficult race that may continue over many years and generations. Land disputes rise sharply after the death of a male head of a household.
Sasa hiyo nikijua akuja kuwa siku ni ugonjwa ndio alikuwa ameuza hapa na dada yake. Sasa hata hapa kunipatia hapa ilikuwa shida kwa maana nimeenda huko kapika polisi ripoti huko kwa polisi, tukaongea na hawa akakuja akaambiwa ni DO akuja tupatie saba.
While inheritance laws in Kenya provide equal rights for women on paper, relatives are often the first ones to silence vulnerable women.
Ndicũ akuire nĩ kũhũrwo nĩ anake kũrĩa, na rĩu ahũrwo nĩ ahanire ta athũka mũtwe, tondũ ona twamũtwara thibitarĩ erirwo nĩ meciria namo moru, ona ndanyuĩte ndawa icio agĩkua.
A few women manage to hold on to their land despite the absence of a will. One such woman is 104-year-old Penina Wanjiru, who foresaw the need to secure an inheritance for her 12 children.
Niĩ nĩ niĩ anga ndarĩ na woni, ona mũgũnda ũyũ nĩ ndagũrire. We nĩ ahenagio nĩ atumia tondũ ahanaga mwanga mũgwe.
But even where land is retained, economic survival is difficult. Kamwanya has limited job opportunities. Land parcels are small and often unproductive. Widows are pushed into low-paying informal work just to meet daily needs.
Unaona hapa mashamba sio kubwa tena, hakuna mafactory ati wataenda kufanya nini, kutafuta kazi huko. Sasa wengine ni kazi ya biashara hizi dogo dogo, kuuza mboga nini, vitu kama hizo.
Rĩrĩa ndĩrakĩrĩ na hinya nĩ ndĩrathiaga kũrĩmia nĩgetha ciana ciakwa ithome tondũ ciatigĩtwo i nyinyi ite ititira, na nĩ hotete kũmathomithia na mabuti kũrĩmia kwa andũ.
Kutoka tu shule mwaka huyu mwingine naye apasi. Najua ilikuwa jukumu kubwa sana, na mimi nilikuwa first born. Sasa kuachia watoto ulee, kuwasupport kwa shule, najua ilikuwa gumu sana.
Najua mambo ya kifo watu waongeagi sana, hakuna mtu anataka kufa. Kwa hivyo hiyo hatuongeagi sana.
In many Kenyan cultures, death is not openly discussed.
Kuna watu hawajawahi kuona mambo ya kifo. Na kifo kama wanaona kama ni kitu kidogo, lakini kifo ni kitu kubwa. Kuondokewa na mtu yako mlio unakaa naye, hiyo ni shida.
This leads to many widows facing social stigma or exclusion.
Ka hujai go through, hauwezi jua. The wearer of the shoes knows where it pinches most.
Churches and informal networks have stepped in at various points by offering counseling programs and basic needs support.
They don't have support in their homes. They don't have support from their relatives. Now the other place that will come is the church, because church is a place of hope. This is where you give people some hope. So they will always come.
I own a group whereby we meet on every 15th of the month and we organize how they will get food and we visit them. We take care for them. We clean their homes and such other things.
We have a program for learners. This school is within the urban center, within Githunguri town, and we have had cases of children that come to school very early, but they confess they have not taken breakfast. They cannot remember the last meal they took, and the school comes up with a support program.
These actions have an impact, such as keeping some children in school and offering temporary relief, but they are not enough.
Tweranĩte tũnyitane arĩa matarĩ na athuri na tũgĩkĩambĩrĩria thutha wa gũthiĩ kahinda tũkona kwĩ maũndũ matarathiĩ wega.
Often communities fail to support members not out of neglect, but because most people are also struggling with their own financial burdens.
No ũngĩthiĩ rĩngĩ na rĩngĩ wĩre mũndũ ta ũcio rĩngĩ athiĩ maũndũ ta macio rĩ, rĩngĩ no akũrie ũkwenda njĩke atĩa kana ũngĩndeithia atĩa. Rĩu wamwĩra rĩu ũteithio gwake no ithuĩ no tũcokirie riboti o kũrĩ o gwĩ cibũ.
In the absence of strong institutions, support becomes inconsistent, short-term, and eventually fades.
I would wish people to get committed. I would wish people to wear their shoes and feel the pinch. Because sometimes you find that we unajaribu pako and you cannot make ends meet for them fully.
Sasa kama kuna uwezo ukitoka kwa serikali au kwa nini wanaweza saidiwa, mtu huyo anajitegemea, na unajua akijitegemea hata hawa hawatawachana na wewe wengine. Mimi naweza omba hivyo.
The burden of navigating grief, poverty, and legal uncertainty falls on the very people least equipped to carry it alone. And each death creates a familiar path worn by the footsteps of widows and orphans. A path that no one chooses, but many are forced to follow.